We, kuna huyu mwanamke ameishi na jeneza ya baba yake kwa nyumba for 13 good years. Sijui kama umesikia hiyo story. Kuna huyu dem msichana anajiita Susan Wairimu Mutahi. Anatoka pale Nyandarua. So Susan Wairimu Mutahi inasemekana amekaa na jeneza ya baba yake for 13 good years. Na usitosheke na hiyo. Tena kuna mama yake mzazi alikufa 2018 na mpaka saa hizi a very good 7 years bado mama yake ako kwa mochari hajazikwa. Sasa tulia pale, piga like nikupee hii story. So kunaenda hivi. Kuna huyu msichana anatoka pale Nyandarua, jina lake anaitwa Susan Wairimu Mutahi. So Susan Wairimu Mutahi inasemekana ama mwenyewe anaelezea kwamba baba yake aliaga dunia 2012. Na since 2012 yeye ameishi na jeneza ya baba yake pale nini? Kwa nyumba yao mpaka sasa hivi ni miaka takribani 10 na ngapi? 12. 12, a very, yani miaka 12 amekaa na jeneza ya baba yake pale kwa nyumba akiipanguza, akiangalia. Nini inapelekea hii? Sasa maneno iko hapa hivi. So baba yake alikufanga in unknown circumstance yenye yeye mwenyewe anaelezea ni kama baba yake alirogwa, kwa maana baba yake alikufa tu ghafla bin vu. Na baada ya baba yake kukufa, wakaandaa mazishi, wakafanya kila mpango na mpangilio yote, wakachanga na kamati venye hiyo inaendelea ili wazike baba yake. Lakini siku ya kuenda kuzika baba yake, walienda kustajabu ya Musa kabla wajeona ya Firauni, kwa sababu walipata ango yake ambaye ni brother ya baba yake na walizaliwa hivi wawili, alikuwa amechukua mwili ya baba yake na akaipeleka mali mpaka wa leo hijawahi julikana. Hivyo ndo ilipelekea yeye kubaki na nini? Kubaki na jeneza ya baba yake mpaka wa leo. Lakini kitu ya kustajabisha ni kwamba kumbe huyu ango yake ambaye ni ndugu ya baba yake walizaliwa wakiwa wawili, na huyu ndugu ya baba yake alikuwa amevizia ama anataka kuuza shamba ambaye waligawiwa. Yeye ni mdogo na baba ya huyu Susan Wairimu ni mkubwa. So kuna hii shamba waligawiwanga na baba yao katikati, na huyu brother yake mdogo mwenye amebaki uhai alitaka kuuza hiyo shamba na afukuze hii familia ya ndugu yake, na ndo maana alienda akatoa mwili ya ndugu yake kwa mochari na akaizika ama sijui akaitupa, ijulikani mpaka wa leo, miaka takribani 15 ijulikani mwili ya huyu ya baba yake Susan ilienda wapi. That's why ulipata Susan amebaki na hiyo jeneza miaka 13. Kwa historia yake anaendelea kuelezea kwamba miezi kadhaa baada ya baba yao kuaga dunia, brother yake, brother wa Susan ambaye walizaliwa wakiwa hivyo wawili peke yake, pia na yeye alirogwa na akaaga dunia. Alirogwa na akakufa kwa tena njia isiyoeleweka, yani njia ya maajabu. Aliamuka tu siku moja hivi akalia naumwa na kichwa na akaaga dunia. Na yeye mwenyewe anashindwa ni ndugu ya baba yake anawakula ama ni nani anawakula. Before hata tufikie mama yake, kwa sababu saizi tunavyoongea Susan ana ask for the help, kwa sababu ni yeye amebaki kwa hiyo familia na kwa hiyo generation ya kwao peke yake, na anahofia usalama. So brother yake alipokufa walimzika tu pale, na hata kumzika pia ilikuwa ni vita. Walienda kotini wakavurutana nini nini, akashinda kesi ndo wakazika brother yake kwa hiyo kashamba. Lakini bado ango yao ambaye ni ndugu ya baba yake bado anawasumbua. So miaka ikapita, miaka ikasonga, ikafika 2018. Ladies and gentlemen, acha niwaambie, ilipofika 2018 Susan anaelezea kwamba mama yake pia aligonjeka na akaaga dunia. Alipoaga dunia, oneni sasa hapa maajabu. Wakati mama yake aliaga dunia, Susan akataka tena kufanya nini? Kuzika mama yake. Na kamati ikaandaliwa hapo hapo huko upande wa Nyandarua. Najua mafanzi wangu wanatoka Nyandarua, wanajua hiyo story vizuri sana. So mazishi ikaandaliwa, kila ratiba ikapangwa, kila nini. Ango ametulia tulituli, haonyeshi kuna dalili yoyote. Ilipofika tu ati jeneza imenunuliwa, inafaa mwili iendewe. Mnajua kama kawaida kwa Wakikuyu huwa wanaendea mwili the same day ndo ikuje izikwe the same day, unaona. So wakati walipanga kuenda kuzika mwili, wakapata ango kumbe alienda kwa mochari na akaclaim hiyo mwili isitolewe.
Hiyo mwili ikafungiwa. Sasa huyu msichana ameishi kuenda wapi? Ameishi kuenda kotini, ameishi kuenda kwa kufuatilia hiyo kesi mpaka wa leo. Kuna koti ilipitisha yes azike mwili, lakini anashangaa koti yenyewe bado haija sign, haijatoa makaratasi rasmi ya yeye kuruhusiwa kushizika mwili ya mama yake. Saizi ni miaka 7. Huyu Susan akona nini? Akona jeneza mbili zenye anaenda kuangalia. So anasema inabidingi aende daily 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 kwa mochari kuconfirm mwili ya mama yake kama imeibiwa, kwa sababu kuna siku hiyo mwili ilikuwa imejaribu kutolewa pale kwa mochari na yeye akagundua kuna askari mmoja wa gate akampigia signal na yeye akakuja mbio na akarudisha hiyo mwili, unaona. So kuna hii mambo, yani huyu Ango mpaka saizi inasemekana Ango mwenyewe ako na usemi, ako na pesa, that's why anakejeli hawa ndugu hawa watoto wa brother yake. Na saizi wacha niwaambie, Susan peke yake ndo ati amebaki kwa hiyo familia, mbele na nyuma. Brother yake alirogwa akakufa, baba yake alirogwa akakufa, na mama yake pia akarogwa akakufa. Sasa amebaki yeye peke yake. Hata yeye mwenyewe saizi anahofia usalama na anashindwa, hadi anauliza akisema anauliza for the help, ana ask for the help, afanye nini? Maana huyu Susan enyewe amechanganyikiwa, amesimama katikati, anashindwa, mbona koti isimkubalie isaini hizo makaratasi za mwisho yeye azike mama yake for the 7 years ako bado pale mochari, na yeye ako na majeneza zote. Na pia anauliza serikali at least imsaidie atafute mwili ya baba yake, maana huyo Ango hajawahi shikwa na inajulikana waziwazi yeye ndo alienda akasign na mwili katolewa mochari, lakini hajawahi elezea familia kwamba mwili alipeleka wapi. Hajawahi ongelea hiyo story, na familia hata iliuliza uliza mpaka ikachoka ikaachana na yeye kwa sababu alisema ni brother yake, unaona. Na amesema aruhusu mtu mwingine, huyu Ango amesema haezi ruhusu mtu mwingine afanye nini, azikwe kwa hiyo nini, kwa hiyo shamba ambaye waligawanishiwa na brother yao, na yeye mwenyewe akafanya nini, ako na yake na brother yake ako na yake, lakini yeye yake ameuzauza, ameuzauza, ameuzauza. Sasa saizi anatamani shamba ya huyu nani, marehemu brother yake, ambaye tukiangalia mimi na wewe kabisa tunajua, tunaona hapa huyu jamaa ndo anaroga hii familia, yeye ndo anakula wa mandugu yake, yeye ndo anaroga ndugu yake, yeye ndo ameroga bibi ya ndugu yake, na yeye ndo ameroga mtoto wake ambaye ni kijana mwenye ambaye peke yake ndo angerithi hiyo shamba. Sasa saizi anaona yeye ndo amebaki na nini, na shamba peke yake. So guys, thank you so much for watching this video. Make sure umepiga like hapo hivyo, umesubscribe kwa YouTube channel, na pia kumbuka kushare this video as many as possible. Mimi nawapenda sana, Mungu awabariki. Thank you for the support. Namba iko pale kwa bio, piga ama ucheza na M-Pesa, si ndio? Bye bye guys.